Akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya Mikoko Duniani iliyofanyika katika Shehia ya Shidi wilaya ya Mkoani Mkoa wa Kusini Pemba Jumamosi Julai 26, 2025, Afisa Mdhamini wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasiri na Mifugo Pemba Mhandisi Idriss Hassan Abdullah amesema zaidi ya hekta 11,200 za misitu ya mikoko zimeharibiwa.
Pemba tulikuwa na karibu hekta 15,000, sasa hivi zimebaki 11,200. Kwa mtaona hasara ya kipindi kifupi na kutoweka kwa rasilimali hii. Eneo lote la Zanzibar ambalo lilikuwa limekavwa na misitu hii ni karibu asilimia 8.1 la eneo lote ya mwambao wa kuzungukwa kwa visiwa hivi. Nadhani hapa inabidi tubadilike kidogo na tutekeleze wenyewe utunzwaji wa mazingira katika maeneo yale.
Afisa Mkuu Idara ya Misitu Pemba Samira Makame Juma amesema jumla ya miche 2500 imepandwa katika Shehia ya Shadi katika maadhimisho hayo na zoezi hilo litakuwa endelevu.
Tumepanda jumla ya miti 2500 ya aina ya michu, ambapo tukiangalia eneo lake lina aina ya michu mingi. Kwa Pemba tuna hekta ambazo zisizopungua 11,400. Pia tumepanda miti hii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wametufadhili katika shughuli hii wakiwemo IUCN, lakini na Mwambao Zanzibar nao wametufadhili katika eneo hili. Kwa hiyo natoa wito kwa jamii. Kwanza kwa jamii tuwe imara katika kuendeleza upandaji wa mikoko, lakini pia tukiipanda tuihifadhi na kuhakikisha kwamba miti hii inakuwa.
Afisa suluhisho za kiasili kutoka shirika la kimataifa linalojihusisha na hifadhi Suleiman Masudi Mohamed amesema ukataji wa mikoko una madhara kwenye jamii.
Dunia ina tatizo kubwa ambalo linatukabili ni haya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mabadiliko ya tabia ya nchi yamekuwa na madhara hasi kwa mazingira yetu, lakini pia kwa viumbe. Kama tunavyojua sasa, pamekuwa kuna ongezeko la kina cha bahari ambacho kinaathiri moja kwa moja kingo za bahari, lakini kinaathiri maeneo ya mashamba ambayo yapo karibu na pwani. Kwa hivyo, kwa kuadhimisha siku hii ya mikoko, tunashajihisha ushirikishwaji wa wanawake na vijana wote ambao wanaathirika kwa namna moja ama nyingine na mabadiliko haya ya tabia nchi katika kutunza na kulinda rasilimali hizi za mikoko, kwani mikoko ina faida lukuki mbali tu ya kibiolojia, lakini pia kuna fursa ya kiuchumi ndani ya mikoko.
Kwa upande wake, afisa jinsia mradi wa RC kutoka mfuko wa ruzuku kwa wanawake Tanzania Grace Thomas ameshauri viongozi kuwashirikisha vijana na wanawake katika utunzaji wa mazingira ya bahari.
Mikoko inasaidia kuchuja yale maji ya chumvi kupeleka maji safi baharini ili yale majongo bahari yaweze kustawi. Wakina baba, wakina mama, tuhakikishe kila mmoja kwa nafasi yake anahifadhi mikoko. Tunaomba sana wakina baba tuliopo hapa tuhamasishe wake zetu waweze kushiriki kwenye hizi kamati za uvuvi.
Mtazamaji, nyuma yangu ni msitu wa mikoko ulioko hapa Shehia ya Shidi, mkoa wa Kusini Pemba, ambapo zaidi ya miche 2000 ya mikoko imepandwa kwenye eneo hili, na kama ulivyosikia, lengo kuu ni kuhakikisha tunahifadhi misitu, kulinda mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kutoka Pemba, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.